Kulingana na katibu mkuu katika kaunti ya Nyeri Francis Wanjohi, tangazo la TSC lilikosa kuwajumuisha walimu wote, hasa wale wa daraja la C3, kwani wengi wao wamelalamika kuwa orodha hiyo haikuzingatia haki tokea wiki 3 zilizopita.
As a branch, we are against that advert. We did a light up concerning that advert, complaining because most of our teachers were left out. The C3s, there were no slots for them. Also, we had D3 who are principals. Majority of the principals, especially in our sub-county schools, which are many in our county, they were left out.
Maafisa hao walidai kuwa walimu hao wa shule za sekondari wamedumu kwa zaidi ya miaka 15 katika gredi moja ya kazi bila kupandishwa daraja, na kwamba wamekuwa wakisubiri tangazo hizi kwa muda, lakini haijashughulikia masuala hayo.
Some have stagnated for more than 15 years in one job group without promotion, and they have been waiting that one time they will be promoted. And now these adverts have not addressed that issue. Also, our principals who are in D3 hawajapewa nafasi ya promotion.
Sasa wanaitaka TSC kuondoa tangazo hilo mara moja na kuweka tangazo lingine linalojumuisha walimu wa shule za upili.
The career progression guidelines should be reviewed so that the promotion to C2 to C3 is made automatic, because that is where our teachers are stagnating. And mind you, these diploma teachers are qualified the same way with the degree holders.
Wawili hao wamekana kauli ya afisa mkuu mtendaji wa TSC Nancy Macharia iliyosema kwamba serikali tayari imezingatia walimu wote kwa ajili ya kupandishwa vyeo. Margaret Kimathi, NTV.